Ili kutimiza malengo kwenye maisha yako unatakiwa uwe mtu tofauti sana na watu wengi sana, na watu wengi ni wako common, wako average. Kwa hiyo matokeo yake hawezi kuwa na vitu vinavyofanya watimize yale malengo yao. Na utafiti wa Scranton University Marekani wanasema kwamba katika resolution ambazo watu wanazipanga mwaka mpya ni 8% tu ndio ambao wanatimiza malengo yao ndani ya mwaka huo. Maanake 92% hawatimizi malengo kabisa. Na ukitaka kuelewa hii ukweli wake ni namna gani, hata usifanye research kwa watu wengine, unajifanyia tu utafiti wewe mwenyewe, yale uliyosema Januari mpaka sasa hivi umekamilisha kwa viwango vingapi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ni changamoto kubwa sana, na watu wengi wanapiga mark time, yaani kila mwaka unapokuja wanakuwa kama wanaanza upya, na tunasema hakuna mwaka mpya pasipo mtu mpya. Yaani mabadiliko ya kalenda hayaleti mafanikio yote. Yaani mimi hata leo nikiamua naweza nikasema leo ni mwaka wangu 2020. Ndio maana miaka inatofautiana, China wana mwaka wao. Kwa hiyo mwaka huleti mafanikio. Kinacholeta mafanikio ni wewe unavyokuwa ndani ya ule mwaka. Kwa hiyo kuweka malengo peke yake haikutoshi. Sasa kwa nini watu watimizi malengo? Mimi na sababu kadhaa haraka haraka ambazo ningependa kusema. Cha kwanza ni kwamba watu wengi wanajaribu kuwa vile ambavyo hawakutakiwa kuwa. Wanajaribu kufanikiwa katika maeneo ambayo kiuhalisia hawakutakiwa kuwepo kabisa. Na ndio hapa subject ya purpose inapokuja kwamba lazima tujifunze kuishi kwenye makusudi ambayo Mungu ametuumbia. Ndio maana Albert Einstein alisema kwamba if you judge a fish by its ability to climb the tree, the fish will live all its life believing that is a fool. Kwa nini? Kwa sababu samaki hajaumbwa kupanda mti. Kwa hiyo ukimpima kwa kupanda mti siku zote ataamini kwamba hawezi. Kwa hiyo watu wanashindwa kutimiza malengo kwa sababu wanajaribu kuwa jicho wakati wao ni masikio. Wanajaribu kuwa mguu wakati wao ni mkono. Ndio maana unakuta sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wa popularity. Watu hawatafuti tena significance, hawatafuti tena relevance, wanatafuta kuwa popular. Kwa hiyo mtu anajitahidi kufanya kitu ambacho kitamfanya ajulikane, kitamfanya aonekane. Matokeo yake nini? Ana lose ile identity yake. Sasa cha kwanza ambacho mimi nafikiri unatakiwa uwe nacho ili utimize malengo yako is to answer the question, who am I? Mimi ni nani? Na kama kuna swali la muhimu sana ambalo napenda sana kusisitiza watu wajiulize na wajipatie majibu, wewe ni nani? Mimi sio accountant, ingawa nimesomea Bachelor of Commerce and Management na nimespecialize kwenye accounting. Mimi sio accountant. Ukiniambia labda economic diplomat, kwa sababu nimesomea economic diplomacy. No, I'm not an economic diplomat. My identity is not defined by my studies. My identity is defined by my purpose. Kwa hiyo watu wameruhusu watengenezwe kwa mifumo ambayo iko badala ya kujigundua alafu add value katika kile kitu alichonacho.